Yeah, this is my wife.
Your wife. I'm supposed to be your wife. How comes this? You can't tell me this is your wife.
This is my love in life.
Your wife. This is your wife.
Yeah, it's my wife.
Do you know me?
Hey, hey.
This is your wife.
Yeah.
This is your wife.
Guys, hope you are doing good. I'm also doing good. I go by the name Shar, and to my returning subscribers, thank you so much for the love you're showing me. And for those who are new here, kindly don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. We are road to 500K subscribers. And guys, mnakumbuka jana tulikuwa there at the airport, tulikuwa tumeenda kuchukua Zillah na mliona the story behind her na tukaweza kuzungumza naye akatuelezea everything, na tukaweza pia kupigia boyfriend yake na tukaona the way he was talking to her in a disrespectful way, na sikufurahia hiyo. Na jana nikaenda nikalala naye kwangu, na alikuwa ameni request I call my daktari tukuje naye hapa. So niko na Zillah ataweza kukuja, na tumeweza kukuja na brother yake pia, alimpigia alisema akuje ili akuwe witness wake. So Zillah, hi. So leo tumeweza kukuja na brother yako, ulisema akuje akuwe witness, ndio?
Yeah. Itakuja kwa witness ndio anything that happens anaweza testify against it.
Okay. So hi brother.
I do.
How are you?
I'm going good. Niko fine.
So you are the brother.
Yeah.
Okay. Unaitwa nani kindly?
Naitwa Jemo. Yes. Yeah.
So Zillah, ulisema nikuje na my daktari na nimeweza kufika naye hapa, na I think my daktari will carry on from now. Sasa tujue ametuandalia nini leo, si ndio? Yeah. My daktari.
So kitu ambacho nakwambia msichana wangu, nilisikia jana ulikuwa na wasiwasi sana. Unajua wakati nilikuwa juzi kwa kesi ya Daniel, ninashughulikia watu wengi, unapata mambo hapa na pale bado yanakuangalia, lakini wote pia ni watu ambao tunasaidia na inabidi tusaidie kila mmoja. So msichana wangu, vile umeweza kuniambia na vile kulingana vile niliweza kupata ripoti yako kwenye simu na vile niliweza kuangalia, niliona vile mambo ilivyokuwa. Mambo yako hapa ndani ni mazito zaidi, na umeniambia nikulete mahali huyu mtu anaishi. Huyu mtu anaishi sehemu, na tunataka tuelekee mpaka pale tusipopoteza muda, ili tupate kuona kile ambacho ulifanya, kwa sababu ulikuwa unamtumia pesa ukiwa na imani atakuwa mnaishi naye na utakuwa unapatana naye, na wakati utakuja kuwa bibi yako, utakuwa bibi yake wa maisha. Lakini sasa hivi kulingana vile mambo ilivyokuwa, uaminifu hakuna tena. Lakini kwa hilo nakuomba samahani, na hatimaye kila kitu kitaweza kukaa sawa. So ondoa wasiwasi, na mimi nitashukuru ukiwa unapoondoa wasiwasi na unapo venye umeniruhusu niweze kukufanyia kazi.
Kabisa.
Ninashukuru sana kwa sababu wa uaminifu wako. So ninashukuru sana na ninasema ni asante kwa sababu kukuwa mtu ambaye unaelewa na uliweza kuangalia, kwa sababu uliniambia tu ulikuwa unaangalia hizi vitu YouTube ukiwa kule ukafikiria ni mzaa, lakini umekuja kujua ni wewe next year anakutokea. Unajua watu wengine wanaangalia wakiwa mbali hawajui kumbe ni yao baadaye inawatokea. Lakini nashukuru kwa sababu uliweza kunifuatilia na umeona vile nafanya kazi yangu na kila kitu inakuwa sawa. Umenipata? So hiyo ondoa wasiwasi na kila kitu itaweza kukaa sawa vile unataka.
Yeah.
Na kitu ingine nitaweza kuambia, kwa sababu watu wanakuwa na mambo mengi na majaribu kwa sababu katika hii maisha, na hiyo ondoa wasiwasi nayo. Na kuanzia sasa hivi tunataka tuelekee katika ile nyumba, nitakufikisha kwa sababu ni hapa niliona waliweza kupata nyumba, ili tuelekee mahali pale tuweze kujua sababu na mwelekeo ambao uko pale mahali pale ni upi, kwa sababu nataka tuweze kujua kila ambacho kinaendelea.
So my daktari anaishi hapa, huyo boyfriend wake
Anaishi hapa kwa sababu ni hapa ndio nimeweza kuona na tuweze kuona, kwa sababu acha tuone kama ataweza kutokea, sababu ni hapa ndio nimeweza kuelekezwa na nimeweza kuangalia kwa kazi. Unajua kazi yangu nakuanga mwaminifu zaidi na lazima nifuatilie maagizo ya kazi yangu. Yeah.
Na mbona hawafungui mlango hao?
So acha tuweze kuona kama atatokea. Asipotokea hatupotezi wakati. Yeah. Sababu msichana wangu alikuwa na wasiwasi jana sana.
Alikuwa na wasiwasi sana, nikamwambia ukiwa na daktari wangu atoe wasiwasi wote.
Kila kitu ondoa wasiwasi na kila kitu itakaa sawa msichana wangu. So ninaona ni kama watu waelewi, tunaweza kaingia ndani ili tupate kujua.
Yaani hata hawataki kutufungulia mlango hawa.
Tunaomba utoe hiyo kitu sauti kiasi.
Hey, jamani.
Huyu hata ashtuki Zillah. This is
And this is my wife.
Sisi tunaingia na ukweli na uchangamfu wote.
Your wife.
Yeah, this is my wife.
Your wife. I'm supposed to be your wife. How comes this? You can't tell me this is your wife.
This is my love in life.
Your wife. This is your wife.
Yeah, it's my wife.
Do you know me?
Hey, hey.
This is your this is your wife.
No, Yeah.
This is your wife.
Yeah.
And what am I? Mimi ni nani?
So ulienda huko 5 years, you can expect what?
Ngoja, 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 ngoja. Babe, hujaniambia umeoleka? Hujaniambia kama umeoa?
Hold, hold kiasi.
Rada, nini inaendelea?
Nilienda huko, ulisema nimeenda, nilikuwa nimeenda for our own good. What's wrong with you? I've been sending you money. Si nimekuwa nikikutumia pesa.
Ngoja, nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa?
Nyamaza madam, nyamaza, nyamaza. Let me tell you. Unaona huyu? Huyu alifaa kuwa mume wangu. Like tulikuwa na so many promises to each other. Alini promise vitu mingi, nikampromise vitu mingi. Nilienda majuu juu ya huyu mtu.
Sikatai promise vitu mingi.
Shut up.
Lakini
Nyamaza, sijamaliza kuongea.
unaongea nini kaa nani? Na wewe si nilikwambia
Naongea kama mtu. Pesa zangu kwanza ziko wapi?
Nilikwambia sikutaki na nilikwambia usinitafute.
Nimekuwa nikikutumia pesa zangu.
Nisikize.
Nimekuwa nikikutumia pesa zangu.
Nataka kuuliza, huyu ni nani?
Huyu.
Eh,
Huyu simjui.
Umjui?
Sasa unamruka sasa.
Simjui.
Na we kwako huyu ni nani?
Huyu ni mzee yangu.
Na huyu unamjua?
Simjui.
Sasa kitu ambayo iko hapa.
Ndio nisikie kwanza kumuona hata simjui. Yani I'm just confused. Sijui nini ndio inaendelea totally.
Unajua kitu ambayo inaendelea hapa, nataka nikuambie leo. Wakati umekuja kuoleka kwa hii nyumba ama wakati umeletwa kwa hii nyumba, huyu mtu au mwenye mwanadada unaona, yeye ndiye anafanya mnaishi hii maisha.
Kwanza unaongea kwa kaa nani kwanza?
Wewe usitaki kujua mimi ni nani, lakini utajua baadaye mimi ni nani.
Ai, nataka kujua sasa hii kwangu.
Unataka kujua hii nyumba, hii nyumba ni mimi I'm sure that hii nyumba ni mimi nimekuwa nikilipa rent.
Mko kwangu.
Pesa nimekuwa nikitumia, hii nyumba ndio umerentisha. So usiseme si ni kwako juu utapack na huyu madamu wako.
Sikatai umekuwa ukituma hizo pesa, lakini Ulikuwa unataka niishie miaka yote peke yangu.
Unasikia? You are going to pack. Unasikia? Kwa sababu hii ni nyumba yangu, najua ni nyumba yangu.
I'm not leaving my house. Wewe ndio unafaa kutoka.
Na niulize.
Don't talk to me nonsense. Usiniongeleshe nonsense. Usiniongeleshe na
Unajua, ngoja. Mi niko confused. Nini ndio inaendelea hapa?
After all these 3 years nimekuwa nikikutumia pesa alafu leo unaniambia ati you have a wife. Na mimi
Sikatai umekuwa ukituma pesa lakini ulikuwa una expect aje?
hiyo pesa ni nani alikuwa hiyo
Hiyo miaka- Hey, stop it.
Ngoja, ngoja.
pesa ni nani alikuwa anakupatia hiyo pesa?
Ngojea kwanza.
Tulia, tulia, tulia.
Sikatai ndio ulikuwa unanipia pesa.
Babe, babe, pesa yenye umekuwa ukinipa unatoa ngapi?
Ah, pesa pesa imekuwa ikitoka huko, lakini wewe
Because this guy hasn't hana kazi.
Na mbona sasa unamkataa shuali?
Hana kazi. Ana kazi, ni mimi namlisha manguo zote, niko sure hata ina ya ndani wewe mimi ndio nakubaia.
Akikutumia hizo pesa zote.
Ah, unanibaia nini? Kwani hizo pesa unatumaga nani alikwambia like ati ni kila kitu kwa nyumba?
Na si alikuwa anakutumia pesa ufanye nayo investment.
Usinigonge mzee, usinigonge mzee tafadhali.
Oh, hapo.
Usinigonge mzee tafadhali. Usinigonge mzee tafadhali.
Unajua
Zake ziko wapi?
Usinigonge mzee tafadhali.
Buda, wako nani?
Oya.
Sikiza.
Usiongee hapo ujinga wewe.
Ulikuwa unataka utumie sister yangu vibaya. Eh?
So alikuja kujitambulisha kwenyu.
Eh, alikuja hadi akaambia madhe, huyu mzee alafu unataka unaona venye amefanyia sasa sister yangu. Buda hiyo unalipia usikii.
Nalipia nini?
Unalipia.
Hebu kwanza
Unalipia nini? You are going to give me my millions of money that I've been sending you.
Sikudanganyi.
You know,
Sikudanganyi.
Usipiganie hapa tafadhali.
this guy up.
Usipiganie.
Come here.
Come here. Hapa.
Tulia, tulia.
Come here.
Unadai mabare.
Come here.
Mabare.
Tulia.
Unadai mabare.
Tulia.
Kwanza.
Unajua unadai mabare wewe mori.
Come here.
Eh?
You have been eating
Unaona unatumia sister yangu.
Tulia, tulia, tulia.
Tulieni kwanza.
Tulia.
You have been eating my money, right?
Director.
Zillah, calm down kwanza.
Tulia.
You have been eating my money.
Tulia.
Tulieni kwanza.
Mbona unatumia sister yangu vibaya?
Tulia.
Oya buda.
Kwanza.
Tulia.
Pesa yangu unakula na mwanamke mwingine, pesa yangu yenye nimeswetia.
Wewe ni nani
Mbona hujaniambia unatoa pesa?
I've been suffering in Dubai just to make you happy. Alafu unaniambia hapa you have a wife.
Don't care.
You don't care motherfucker. Huyo lazima unalipia.
Yeah, don't care if you are suffering there Dubai.
Oh.
Oh, ndio utumie sister yangu vibaya, fanya kazi.
Sikia, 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 tulia, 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 tusikize.
Sister yangu anafanya job alafu anakutumia ndio unakuja kuspoil huku.
Tunataka tusikie. Tunataka tusikie. Kitu ambacho nataka kujua hapa. Wewe unapewa pesa
Eh, huwa napewa pesa.
na huyu mzee yako.
Yeah.
Na hujawahi muuliza anatoa wapi pesa?
Aliniambia nafanya kazi kwa cyber.
Yeye anafanya kazi kwa cyber.
Yeah.
So kuanzia leo pesa ambayo ulikuwa unapewa, huyu ndiye alikuwa anatuma pesa.
Alikuwa anatuma pesa.
Na yeye amekuja akijua, alifika jana usiku. Na akijua anaingia kwake. Unasikiza?
You even got
Hata alikuwa na
Sasa
yourself
expect boyfriend wake
hizi vita zote.
a good house with my money.
amuendee.
You even uli like ukakuja
Na usimwambia story yake, mimi sitaki.
Sila, tulia kwanza.
Na kwa nini wewe ulijua hutaki story zake? Kwa nini ulichukua pesa zake?
Mbona hukumwambia kitambo akae akijua?
Like hata si pesa mingi alikuwa anatuma.
Ehe.
Sikatai.
Ehe. Hakuwa anatuma pesa mingi.
Yeah.
Na sasa hiyo pesa alikuwa anatuma kidogo ndiye anataka.
Ndio anataka.
Kwa sababu yeye
Anataka pesa zake.
Na nirudishe teketeke.
amekuweka vizuri.
Sasa mimi
Juu ngoja kwanza.
Rudisha teketeke.
Ngoja, ngoja, ngoja.
nisha invest in my house.
Rudisha teketeke.
nataka pesa yangu. I don't care about the love we shared.
Ngoja, ngoja.
Nataka tu pesa yangu.
Nadai do za sister yangu buda.
Wewe uko majuu, wewe uko majuu, una expect umeacha mzee yako huku hivi Kenya, wewe uko majuu, una expect hiyo pesa kuweke.
Unasikia mwanamke?
Una
You
Alikuwa
expect hiyo pesa kuweke,
can do anything
tulia kwanza,
unataka hiyo pesa kuweke.
for love.
tulia.
Hiyo pesa alikuwa na sana tumia kwangu.
Okay.
Unajua,
Hata kama alinidanganya anafanya kazi kwa cyber.
let me talk kwanza.
Ati cyber.
Hey.
Let me talk kwanza.
Cyber ni wewe.
Eh,
Aliniambia kwa cyber.
Ah, cyber ni wewe.
buda wewe si unaongea sana. Wewe nimesikia ni brother yake wewe.
Tulia kwanza.
Cyber ni wewe.
Sasa kama ulikuja
Tulia.
Mimi ni bro yake na hizo do za sister yangu
nyumbani,
I married a fool.
mnarudisha.
alikuja
We need our money buda.
Yeah, like I was ready.
Back.
I was going to marry a fool. Like
Don't call me a fool you.
Haya, utafanya nini?
you are a fool.
Tulieni
Don't
You are a
kwanza.
call me a fool.
fool.
Utafanya nini? Leo hajakaa peke yake. I'm here.
Yani mimi nilikuwa nina I spend my years in Dubai just for you.
Last time ulimwahi mabari lakini leo niko.
Alafu sahii unakuja kuniambia you have a wife. Alafu we madam unaniongelesha and you could be in my shoes sahii. Wewe ndio umeenda Dubai ukuje upate your so-called beloved.
Hakuniambia, hakuniambia, ngoja, sikia,
Usiulize wewe na nini? Deal with me.
I will deal with
hakuniambia,
Ni nani kwako?
you both.
hakuniambia
Ni nani kwako?
Eh, deal with me.
Na sister yangu ni nani
hakuniambia kuna bibi.
And why are you
kwako?
Eh?
Na
talking rubbish to me?
Hakuniambia.
sister yangu ni nani kwako?
Mbona uniongeleshe like you
He's a
Tumedate naye for
don't care
nobody to me.
2 years, tumedate naye for 2 years.
for 2 years?
2 years.
Wewe umekaa majuu, umekaa majuu how many years?
2 years to your foot. Unadai pesa.
So you waited, ni venye nilienda pap nikapanda hivi ndege ukaamua ulete bitch mwingine kwa nyumba, si ndio?
Ku move on.
Wewe ulikuwa una expect aje?
Sasa unataka kuachia mzee yako kutu imuue, kutu imuue Kenya, kutu imuue juko majuu.
Kutu wewe ndio unajua kumpatia.
Unataka kutu imuue juko majuu.
Oya, oya.
Ndio? Wewe ndio unajua
Sikiza.
Unataka kutu imuue
kumpatia, si ndio?
Sikiza.
juko majuu.
Tulia Zillah, sikilieni.
Wewe ndio unajua kumpea cause me I don't know it. Si ndio?
La lazima nampea.
Oh.
Mbona nikatae?
Eh, 4 years ilikuwa nataka
Mbona nikatae kumpea?
Leo mnapaka, unaona na wewe na huyu mtu wako wa cyber, you are puffing out of
nijua nikipewa na nani?
Hakuna penye naenda.
Kwa hivyo ulikuwa unabeba madhe
my house.
Tulieni kwanza.
ujinga ukimpigia simu
Juu hii ni pesa yangu.
Hakuna penye naenda.
ukimwambia nini nini unaleta kichele
Ashaleta hadi
Kichele
kijani.
Hii
mahari kwetu.
buda.
Leo
ni pesa.
Ashaleta hadi mahari kwetu.
narudisha wala mtu yangu.
Unaona hiyo
Hakuna penye naenda.
Hii ni ujaja town buda.
mahari?
Ujanja town.
Mtaenda muishi kwenyu na yeye.
Kitu iko hapa.
Ujaja town.
Ya tao.
Eh.
Mniachie what is my money.
Tao utajua hiyo ndio niko.
Hiyo pesa
Tulieni kwanza
Eh, hii ni ujaja
yote umekuwa
tuongee.
town.
Haina noma.
ukikula, yeye ndo atakula. Hiyo
Tulieni kwanza
So
pesa mmekuwa
tuongee.
nakuuliza aje msichana wangu.
mkikula na yeye.
Wewe umempea pesa. Kwenyu alikuja akajitambulisha, si ndio?
Yeah.
Amekuja amejitambulisha. Vile amekuja amejitambulisha kwenyu, akajulikana yeye ndio mzee yako. Sasa hii amekufika hapa, anasema wewe ati hakujui.
Hakujui.
Na unasikia mwingine anasema kuwa ameshalipiwa mahari.
Na mimi unajua mimi.
Na kitu mimi nakwambia, hiyo usikuwe na wasiwasi. Hata hiyo mahari inarudingi. Hiyo mahari inarudi na watarudisha kila kitu.
Babe.
Kitu mimi nitakwambia. Unajua kuna kitu ambaye siri iko hapa katikati. Na sijui kama hii siri umeiona.
Sasa nimesikia ukiita na ita na babe. Babe ni nani hapa buda?
Unasikia? Unajua siri yenye iko hapa katikati?
Babe ni nani hapa?
Unataka nifichue siri?
Babe ni nani?
Mwanaume.
Mlikuwa mmekuja na vitisho, sasa baby imetokea wapi
Sikiza.
Babe ni nani?
tena?
Sikiza.
You know, I'm so surprised.
Babe, karibia hapa kwanza. Babe ni.